Naam, karibu sasa tuendelee na kipindi chetu cha Asubuhi Njema, ambapo sasa ni katika sehemu ya pili na moja kwa moja ukitazama kwa yale yaliyojitokeza katika magazeti yaliyotufikia hapa studio. Lakini kumbuka magazeti yote yameweza kuainisha kwamba leo ni Ramadhani 24. Nayo magazeti yote yameweza kuandika hivyo, lakini kubwa zaidi kama nilivyokujuza inatoka huko katika kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, ambapo habari kubwa inasema CCM washinda wakesha vikaoni. Ukataji majina 38 mpaka matatu wafanyika siku moja. Mchakato kumpata mmoja kurushwa live leo. Homa ya mtarajiwa ya tanda kila kona ya nchi. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari nyingine inasema JK kukumbukwa kwa takwimu za utendaji, zipo za kupungua gharama za maisha, ongezeko la kipato, pia ongezeko la umri wa kuishi, ubora wa makazi ya watu. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo kuhusu JK kukumbukwa kwa takwimu za utendaji. Lakini wakati naondoka kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari picha hapa inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Kikwete akiongoza kikao cha kamati kuu ya chama hicho jana Dodoma. Na pia katika picha hii yupo makamu mwenyekiti wa chama hicho Dr. Mohamed Shein, makamu mwenyekiti bara Philip Mangula na katibu mkuu Abdulrahman Kinana. Hilo ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo lenyewe habari kubwa inatoka huko huko Dodoma, si mchezo, hatima kujulikana leo. Ni habari kamili pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Vyombo vya habari vyalaumiwa kwa matokeo feki. Habari kamili ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe habari kutoka Dodoma kubwa inasema kukatwa Lowassa kwa zua taharuki, mpambe wake tajiri aonywa na vyombo vya usalama. Na vile vile kuna habari nyingine inasema hitimisho ni Makongoro Mwandosya Migiro Magufuli, Makongoro Mwandosya Migiro Magufuli Agustino. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Kwa mujibu wa gazeti hili ukurasa wake wa mwanzo, mambo ndiyo yako hivyo kutoka huko Dodoma. Lakini habari nyingine inasema Ukawa hatarini kusambaratika, yadaiwa chama kimoja wapo kina kauli za kibabe na dharau. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Kwa mujibu wa gazeti Majira ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema Lowassa out, tano bora CCM. Hilo ndivyo linavyoandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Hili linasema waliopeta ni Membe, Magufuli, Januari, Migiro, Barozi Amina. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira. Lakini Nape aahidi yeye kutaja majina waliopenya kwenye mchujo wa kamati leo. Nchimbi aongoza baadhi ya wajumbe wenzake kupinga matokeo. Na hilo ndivyo gazeti la Majira linavyoandika ukurasa wa mwanzo. Ukiachana mambo ya Dodoma, Tanzania mwenyeji mkutano wa utumishi. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Gazeti Dira, hoja ya wote, habari kubwa inatoka kule kule Dodoma, kinara wa wagombea nao pia limeweza kuwataja hapa. Lakini vile vile kuna habari nyingine ukiachana hiyo, CCM kwa fukuta ukawa hakulaliki. Hiyo ni kuhusiana na kutoka huko Dodoma. Lakini vile vile inasema baada ya taarifa za kutokuwepo tano bora, basi zitaweza kufahamika hapo baadaye majira ya saa 4. Hilo ni gazeti Dira. Gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwanzo, Mwanga wa Jamii, hili lenyewe pia lina habari kutoka katika mchujo wa urais mwaka 2015 kupitia Chama cha Mapinduzi, ambapo hatima yake ni kujulikana hapo saa 4 baadaye, ndivyo inavyoonyesha, na vile vile limezungumza mengi. Habari kamili ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Na vile vile kuna habari nyingine ambayo inasema JK amteua Bwando Mnikulu mpya badala ya Gurumo. Habari kamili ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti Uhuru, urais CCM moto. Lakini vile vile habari nyingine inasema Spika Makinda awaaga wa bunge. Na hapa kuna habari picha hapa zinaonyesha namna ambavyo mkutano mkuu wa kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya taifa CCM ulivyoendeshwa, ambapo kuna habari picha hapa ambapo ni kama toleo maalum pia likiwepo katika ukurasa wa mwanzo. Lakini vile vile ukipenya katika kurasa za ndani utakutana mambo mengi kuhusiana na mwenendo mzima wa vikao vya halmashauri na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM, ambapo moja kwa moja vikao vyake vimeweza kuendesha huko. Gazeti hili Uhuru limeweza kupamba na picha kutoka huko Dodoma. Daily News habari kamili inasema mkutano mkuu wa CCM wa Waendelea huko Dodoma wafanyika, ambapo kikao cha kamati kuu cha kamilika. Lakini ukiachana habari kutoka Dodoma, habari nyingine inasema wachoma kituo cha polisi Bunju Dar es Salaam na washukiwa sasa wamekamatwa. Na vile vile kuna habari hiyo, habari yenyewe inasema kwamba kuna washukiwa wamechoma kituo cha polisi cha Bunju A baada ya mwanafunzi aliyejulikana kwa jina Radhia Omari mwenye umri wa miaka 11 kugongwa na gari katika barabara hiyo ya Dar es Salaam Bagamoyo, ambapo baada ya kushikwa na hasira wao waliokwenda moja kwa moja kuchoma moto kituo cha polisi pamoja na kuchoma moto magari ambayo yalikuwepo katika kituo hicho cha polisi. Basi waliokamatwa ni Rashid Awadhi mwenye umri wa miaka 25, Hamis Sadiki mwenye miaka 33, Mrisho Majaliwa miaka 26 na Selemani Gaugwae miaka 26. Pia wote hao ndio wamekamatwa kwa kushukiwa na hizo kwa kutuhumiwa kuchoma kituo hicho cha polisi cha Bunju Polisi Posti. Basi na habari nyingine nasema ukataji miti wenyewe ndio ambao umekithiri na hivyo kurejesha hali hiyo itakuwa ni ngumu hadi pengine miaka 16 ijayo. Ni gazeti Daily News linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo unasema taifa la katika hali ya utulivu kwa muda, ambapo kidogo labda pengine atakayepeperusha bendera kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi atajulikana leo. Lakini polisi waimarisha ulinzi mkoani Dodoma. Hakuna simu za mkononi zinazoruhusiwa katika mkutano wote ule wa chama unaoendelea huko Dodoma. Lakini vile vile kuna picha hapa inaonyesha namna ambavyo kikao cha kamati kuu kiliendeshwa, ambapo inaonyesha taswira ya jengo zima ilivyokuwa, ambapo ni kwa mujibu wa Halima Kambi ambaye aliweza kupiga picha hiyo kwa ufasaha. Lakini vile vile ukiachana habari kutoka Dodoma, inasema Rubada sasa wajitoa katika mradi wa Stiegler's Gorge. Hao ni Rubada hao, Rural Basin Development Authority au Rufiji Basin Development Authority, ndivyo ambavyo waliweza kuandika hiyo habari yao. Lakini The Guardian pia kuna habari inasema hiki ndicho tulichokipata, hiki ndicho tulichofanya, ni kauli yake Rais Jakaya Kikwete. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili The Guardian. Tugeuze magazeti haya sasa, tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili la The Guardian, lakini nasema Simba hawatoambulia chochote kutoka katika uhamisho wa Emmanuel Okwi kwenda kule Denmark. Lakini upande wa habari nyingine inasema Tanzanite wenyeji wa Young Shepolopolo, ndivyo ambavyo inavyoandika gazeti The Guardian katika ukurasa wake mwisho wa upande wa michezo na burudani. Lakini kimataifa anasema Crystal Palace ya msajili Yohan Cabaye kutoka PSG. Daily News upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni Tanzania yenyewe itarejea katika makali yake upande wa soka. Ni matumaini ambayo Rais Jakaya Kikwete anayo kwamba Tanzania siku moja itarejea katika ubora wake kwenye upande wa soka. Lakini Okwi ajiunga na klabu moja huko Denmark, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News ukurasa wake wa mwisho. Lakini vile vile ipo habari ya Tanzanite uso kwa uso na Young Shepolopolo. Gazeti Nipashe upande wa michezo, Nipashe upande wa michezo, habari kubwa inasema Okwi kuzeekea Denmark. Klabu ya Soge ya Denmark imemchukua mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi kwa malengo ya muda mrefu, imeelezwa ikianzia na mkataba wa miaka 5. Hilo ni gazeti Nipashe kwa upande wa michezo na burudani. Tukiachana gazeti hilo sasa, tunakwenda upande wa gazeti la Dira, ambapo moja kwa moja upande wa michezo gazeti Dira lenyewe, alipopita Kikwete rais ajaye amalizie, ni kwa upande wa michezo ndipo ambapo ni kauli ya Rais Jakaya Kikwete ambaye yuko mbioni kumaliza muda wake wa kuitumikia serikali ya awamu ya 4. Ni wazi inaelekea kuwa kiongozi mwingine ajaye anatakiwa kutumia nguvu kubwa katika kuwekeza katika michezo, kwa kuwa michezo ina faida kubwa, ikiwa ni ajira kwa vijana, kuimarisha afya pia ni faida kwa taifa. Kwa harakati hizo Rais Jakaya Kikwete alishazianza, kwa rais ajaye naye pia aweze kuzimalizia. Lakini kimataifa, Henderson nahodha kamili wa Liverpool. Majira upande wa michezo na burudani, Okwi amwaga wino Soje FC ni huko Denmark. Lakini Tanzanite Zambia uwanjani leo. Simba walia na TFF sakata la Messi. Raia Tanzania upande wa michezo, Okwi ulaji miaka 5 Denmark. Simba ya salimu amri kwa Singano. Lakini vile vile Kagame kama fainali ni kauli yake beki wa Yanga huyu Nadir Haroub Cannavaro ambaye pia ni captain wa timu ya taifa ya Tanzania.
Zanzibar Leo upande wa michezo, Okwi sasa wa Ulaya asaini Songie FC kuramba dola 10,000. Lakini tumedhulumiwa ni kauli yake mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Zakaria Hans Poppe aicharukia TFF kumbariki Singano Azam FC, kuziona Tanzanite Shepolopolo buku mbili tu. Habari Leo upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni ile ile Tanzanite ya tamba kuimaliza Zambia, Simba ya Mganda Singano, Okwi asaini miaka 5 Denmark, Yanga mikononi mwa polisi kesho katika mchezo wa kirafiki. Hilo ni gazeti Habari Leo upande wa michezo na burudani. Sasa tumalize upande wa michezo na burudani kwa kutazama gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee, tukianza hii ambayo ni gazeti Championi. Wazungu wampa Okwi mshahara wa Samatta, wampa jezi yake ya Simba yani namba 25. Jana mazoezi, leo wamempa mechi ya Wajerumani. Hans Poppe asusa keki maji ya Azam. Lakini Msuva amkomesha baba yake, asaini miaka 2 Yanga SC. Kazi mnayo, babu wa Simba atua stendi. Louis van Gaal awakimbiza De Gea na Van Persie, hiyo ipo kimataifa zaidi. Lakini kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha Msuva yeye akisaini katika klabu ya Yanga tena. Lakini ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni kimataifa zaidi. Van Gaal awakimbiza De Gea na Van Persie, lakini mke wa Messi mgonjwa. Tukimuuza Pogba tutamsajili Ozil, ni kauli yake Juventus au klabu ya Uitaliano. Lakini Blatter awajia juu wa Uingereza, Blatter awajia juu wa Uingereza, ni gazeti Champion linavyoandika katika ukurasa wake wa mwisho. Na namna hiyo ndivyo ambavyo tunahitimisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa kutazama yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia.